Mara taa pooki maasintai. Yanda supa. Yanda supa pooki. Mheshimiwa Rais, karibu hapa kwetu Samburu. Tunakushukuru kwa sababu ni second edition ya Maa Cultural Week na tunashukuru sana kwa kutulete sisi wote pamoja. Jukumu langu kwa sababu ya muda ni kualika wale viongozi ambao wamekuwa pamoja na sisi, na nitaanza na members of County Assembly wa Samburu County, Laikipia, Marsabit, Isiolo na wale wote ambao wameweza kufika hapa wasimame wawave kwa sababu ya muda. MCAs wote, ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng, MCAs lang pooki. Ketii dengoji neuweni teidie loing'ua Mbaringo, kajo katirikine loing'ua Mbaringo, ashe oleng. Mheshimiwa Rais, pia hapa pamoja na sisi tuko na speakers wetu. Nimeona speaker wa Laikipia County, nimeona speaker wa Samburu County na speakers wote pia wasimame wa wave. Hii ni kwa sababu ya muda. Karibu sana viongozi wote kutoka Kajiado, kutoka Narok na speakers wengine kutoka Kenya. Karibuni sana, sisi tunasherehekea mila yetu. Karibuni. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tuko pia na viongozi wa bunge wa National Assembly na pia Senate ambao wako hapa. Nitawataja wakuje hapa wasimame, kwa sababu kuna mbunge mmoja ambaye ataongea, na sisi kama wabunge tumeweza kuchagua mbunge mmoja ambayo ni mbunge wa Samburu East ambayo ataweza kuongea kwa niaba ya sisi wote. Karibu wabunge wote ambao wako hapa wakuje waseme jina alafu wakae. Karibuni wabunge.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Dan Wanyama, mbunge wa Webuye Magharibi na pia mwenyekiti wa michezo na utamaduni. Asante katika Bunge la Taifa.
Watu wa Samburu hamjambo? Nimeambiwa tu nijiintroduce, nilikuwa nataka kuongea Kisamburu lakini huyu jamaa amenikatizia. Mimi naitwa Mohamed Ali, mbunge wa Nyali na commissioner wa Parliamentary Service Commission. Asanteni.
Enda supa pookin. Naitwa Johana Ng'eno Ole Kisiara kutoka Emurua Dikirr, Narok County.
Watu wa Samburu nimewasalimu kwa majina, naitwa Yakub Ado Kuno, ni mbunge wa Bura kutoka Tana River County. Asanteni sana.
Watu wa Samburu hamjambo. Mungu asifiwe. Jina langu ni George Gachagua, mbunge wa Ndaragwa. Asanteni Rais.
Kwani nyinyi mnafikiria namna gani ya hii Gachagua? Eh? Tutakuja naye siku nyingine waambie ni Gachagua ya wapi hii. Mimi naitwa Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, mbunge wa Laikipia East. Nimekuja mguu, mimi ni jirani yenu.
Maasindai. Ero nchindo lorenda supa pookin. Naitwa kwa majina Samuel Sakimba Parashina, mimi ni mjumbe wa Kajiado South. Karibu Mheshimiwa Rais.
Maasindai. Enta supa pookin. Kaji enkarna Kakuto le Maimai, orbungei le Kajiado East constituency. Your Excellency, thank you for coming to be with us during this wonderful cultural celebration.
Entasupa pookin. Entasupa oleng. Kaji Lea Sankaire, Women Rep Kajiado County. Ashe oleng.
Entasupa Lomaasai. Entasupa igil. Kaji Kitilai Ole Ntutu, MP Narok South.
Eserian pookin, Eserian Maasai pookin. Kaji taa nkarna Naisula Lesuuda, mbunge e Samburu West. Your Excellency, sitazungumza. Karibu sana Samburu County. Najoki Ilmaasai lang pookin, yiolo tundoldol iltung'anak lelmaa tene, ikitejo nkaji nabo kira. Ikitejo meetae enkaji kini, nemeetae enkaji kitok, ikira Ilmaa kutoka Baringo Ilchamus mpaka Ilmaasai la Narok, Ilmaasai la Kajiado, mpaka Laisamis, mpaka Samburu, ikira ntoki nabo nikira nkaji nabo. Ashe oleng kemayian ntae.
Ashe taa Your Excellency, Elmaasai, enta supa pooki, enta supa, meisisi Yesu. Kaji taata nkarn Mheshimiwa Pauline nara Lenkuris, Mama County ya Samburu, naa kayieu naa ena rishata aitoomon ntae pookin, Ilmaasai lang nkaji Elmaa, ikijo karibuni Samburu, ikira ntoki nabo, meitutumo yiok Nkai teseriani. Ashe oleng, karibuni pookin.
Enta supa pookin, meisisi Yesu. Kaji Rebecca Tonkei, entito naibor oolukumai, naamita ilpusi nkishu. Ashe oleng, mataa entoki nabo, nikiriamari tenkeju nabo. Nchoo emayian intae Enkai.
Entasupa pookin Lomaasai. Kaaji Ken naa kara olole Kiloku naaji enkarna e Aramat, nikitejo ashe oleng Mheshimiwa Rais peyie iyewuo atua Sambur nitii oshiake tenebo yiok. Ashe oleng.
Basi enta supa olosho le Maa. Basi Masindai orkerreti lang kaaji orbungei le Narok West Mheshimiwa Gabriel Ole Tong'oyo, naa tiniyieu oleng nijo lologol Isieren. Najo ashe oleng, tumefurahi kuja hapa Samburu. Mungu awabariki kabisa.
Enda Sobamboki, Aserian. Mimi naitwa Dido Raso, bunge ya Marsabit Saku, na pia mimi ndio patron ya Pastoralist Parliamentary Group katika bunge la taifa. Asanteni kuonyesha mila yenu vizuri kama pastoralist. Asanteni sana.
Enta supa taa pooki. Enta supa Irmaasai pooki. Kaaji taa nanu enkarna Julius Ole Sunkuli, MP le Kilgoris constituency te Narok County. Ashe oleng.
Anta supa pooki. Anta supa toki. Kaji naa Joseph Lemasulai Lekuton, mjumbe wa Laisamis. Ashe oleng iltung'anak lainei oetuo. Your Excellency, we welcome you here. I want to confirm to you that coming from Laisamis, Samburu are our very good neighbors, Samburu County. Thank you very much.
Irmaasai lang pooki entaa supa. Entaa supa. Mairorokinoto je iltung'anak lainei, iltung'anak lenkai, mairorokinoto. Ashe oleng. Thank you, Your Excellency, for coming here to be with our people. It's a great honor and we appreciate. Thank you very much. Lorere lang kutumo taaduake ilpayian naa kira ilmujumbeni nikintanap. Nikiliki lomon naake loipirta murua ang mataa lolomon taata tokenyaki lekumontare ele payian. Ketama lomon kuanzia lolchamus mpaka lo Laikipia mpaka lolmaasai mpaka le Samburu North mpaka le Samburu West o mpaka le Samburu East. Mataa ore lomon likitamie duo lpayian naa kobore. Emijo taa etu naa kinya lomon kitamie. Ashetin taa oleng lorere lang kemayian intae Enkai. Ashetin oleng. Naaji taa nkarna Mheshimiwa Eli Letipila naing'ua nkop naji Ilbarta. Ashe oleng.
Aya, kitejo taa duo kira ilmujumbeni tanaa natejo Letipila, ekincho Mheshimiwa Lentoijoni metaa ninye enyeya mbaa pooki nikitilikita duo Mheshimiwa Rais, naa ketining'oka yiok mbaa kumok. Naa kore sii mbaa nikitudung'oitie yiok itikijo mbaa naipirita ilkerreti lang lolmaasai. Nikincho gavanani teneeta mbaa natudung'oyie Mheshimiwa Lentoijoni, nikincho ilgavanani lang pokira okuni lotii ene meiputai lelo omon. Ashe oleng, kaji nanu Lelegwe, Ltumpesi Lelegwe, nanu senetai le Samburu County. Ashe tine oleng.
Ashe taa oleng, kayieu naa ena rishata airoroki Irmaasai lang pooki otii ene. Enta supa. Basi kaji nanu Lekumontare, mjumbe le Samburu East. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha kabisa hapa Samburu, hasa Samburu County. Tumefurahi sana Mheshimiwa Rais kuwa na wewe hapa. Na ningependa tu Mheshimiwa Rais kusema ya kwamba hawa wananchi wako na imani na wewe. Ukiona wakiwa wamejaa hapa Mheshimiwa Rais, wako na imani na wewe pamoja na serikali yako, ndio tuko hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, kama vile tumeongea tukiwa na wabunge pale ya kwamba tuko na challenges hapa, na tumeweza kusema yale ambaye tunaona inatusaidia. Kama Mheshimiwa Rais, mambo ya barabara hapa kupitia Wamba mpaka pale Kisima mpaka sehemu ile ya Baragoi, tuko na shida sana ya barabara, na najua Mheshimiwa Rais utaenda kuaddress hiyo mambo, na hawa wananchi, hata imekuwa ngumu sana sisi kufanya mambo ya biashara, hata kusafirisha mali yetu mpaka na Nairobi, tuko na hiyo shida. Mheshimiwa Rais, yale mengine ambayo tumesema hapa Samburu East tunahitaji sub county ambayo inaitwa Waso sub county, na mheshimiwa, hapa tuko na challenge ya kwamba tuko na shida ya insecurity hapa. Tunataka mambo ya serikali ikuja karibu na wananchi, na tunahitaji sub county hapa. Vile vile huko mheshimiwa, tumeongea mambo ya Baragoi Samburu North ya kwamba tunahitaji sub county inaitwa Barsaloi sub county ambayo itasaidia pia kusaidia mambo ya insecurity pale. Kuna moja pia tuliomba Mheshimiwa Rais pale Loosuk sub county ambayo itasaidia sehemu hiyo. Na nafikiri Mheshimiwa Rais, maana ninajua wewe umechukua yale yote, na ninajua ukikuja hapa tunasema kama vile watu wanasemanga kwa kanisa, wanasema Mheshimiwa Rais, nasikianga watu wakiomba atisema neno moja tu na roho yangu itapona. Najua leo utaongea hapa. Mheshimiwa Rais, pia tuli raise issue ya Ushanga Hub na tunahitaji mahali wamama wetu wanaweza usia shanga, yale ambayo wanaweza kuuza hapa, tunaomba utujengee mahali wanaweza kuuza shanga. Na Mheshimiwa Rais, pia tuko na technical yetu hapa inaitwa Samburu Technical. Hiyo shule inakuwa sana, tuko na zaidi ya wanafunzi 2000, lakini shida tuko naye mahali wanalala. Na ninajua Mheshimiwa Rais, kulingana na vile wewe unatupenda sana, najua hiyo technical itapata hostels na watoto wetu wanaweza kupata mahali pa kulala. Yale ambayo imeonekana pale Baragoi, Mheshimiwa Rais, kuna shida kidogo ambayo ilikuwa imetulia, na tuliona ya kwamba tukipata wale ambayo wanaweza kutusaidia mambo ya security pale Samburu North ili watu wetu waweze kukaa kwa usalama, hiyo tunaomba kabisa uweze kutusaidia. Ninataka kusema tumeshukuru sana wewe ukiwa hapa, na ninajua hata mambo ya stima tuko na shida kabisa, lakini kulingana vile tunajua mpango iko, najua tu wewe utaongea hapa na Watu wetu wataenda kupata stima, wale hawana mambo ya stima. Nataka kusimamisha hapo kwa sababu najua Mheshimiwa Rais uko na nafasi ambayo utaweza kutuambia yale ambayo unaona serikali yako inaweza kutusaidia, na ukiona vile tumeongea hivyo ndio iko. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Tunasema karibu tena, uendelee kuja. Hawa wananchi wanataka kupata. Na ya mwisho, governor, tunataka president akuje public holiday moja pale Maralal, hata tuweze kupata yale ambaye hata counties wanapata. Tunaona ukienda kutembelea county, county inapata msaada. Sisi pia tunaomba hii kwanza ya tarehe 12 Disemba, wewe sema tu saa hii itakuwa Samburu na hiyo itakuwa mzuri. Asante na ubarikiwe.
Inua kidogo. Mimi nataka kusupport Lonto hiyo kwa hiyo inaitwa Madaraka Jamhuri Day. So tukiendelea, Your Excellency, na mimi nimeitwa hapa kuita governors kabla sijasema yangu kidogo. Na kabla sijaita governors, I will start with the Marsabit governor. Kuna former governor ya Samburu alikuwa hapa. Wacha tu aseme habari. Moses Lenolkulal.
Your Excellency, Rais wetu, viongozi wetu wakiongozwa na gavana wetu wa Samburu, Elmaasai lang, Samburu lang, iltung'anak lang le Girgir, le Achas, eserian. Mairorokinoto aitoki amu kaimiso ntae eserian. Nkurorokinoto ake, lakini kajo naake nabo are. Your Excellency, leo umekaa Morani wa Samburu kabisa. Na wakati tumekufanya Morani wa Samburu, that is the highest accolade ambayo Maa wanakupatia. Tunajua uko na Chief of Golden Heart, lakini kwa leo Moran wa Samburu ndio the highest. Na tunasema wewe ni Moran ya Samburu kwa sababu machache mbili tatu. Ya kwanza, tunakuita Moran wa Samburu kwa sababu umekuwa na sisi, hii ni mara ya pili tukiwa Maa Cultural Week. Neja tana mara neja. Tunakuita Moran wa Samburu kwa sababu ulitupatia Amboseli, tunajua bado iko jikoni, karibu iive. Hata Lenku kama atataka kuonja onja ile revenue kidogo kuanzia kwa sasa, akingoja iive itakuwa. Nejo tu tana mara neja. Wewe ni Morani wa Maa kwa sababu ulitupatia mama anaitwa Soipan, mama wa kwanza wa Maa kuwa waziri, na sio tu kwa wizara yoyote, ni wizara ya ulinzi. Nejo tu tana mara neja. Tunakuita wewe Moran Msamburu pia umetupatia ushanga. Tuko na mama ushanga, wengine wako na mama mboga. Hii ushanga, Your Excellency, wewe ndio ulianzisha ukiwa deputy president. Sasa utumalizie, ifanye parastatal. Hii shanga yetu kidogo kidogo tuna copyright ili watu wasituibie culture yetu. Ya mwisho, Your Excellency, tunakuita Moran wa Samburu kwa sababu kupitia naibu wako wa rais wa sasa ambayo ni Kindiki, mambo ya insecurity imeimprove Samburu. Nataka kushukuru pia gavana wetu, wameshirikiana na serikali. Hii maneno ya security itaendelea kuwa history, kwa sababu kama Kindiki alifanya akiwa waziri na sasa akiwa naibu wa rais. Nejo tu tana mara neja kitii tenebo ashe oleng kemayian ntae Enkai.
Haya. Hii kitu ni fupi bwana. Tonto dorobena. Haya, quickly because sitaki kuharibu maneno. Hakuna hawataongea, lakini kuna former MPs wa Samburu hapa. Wasimame tu niwataja majina. If you are a former MP wa Samburu, tafadhali simama in this county. Any former MP. Haya. Tuko na Mselenge huko, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Letimalo Lturai, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Lonto Imaga, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Maison, makofi. Tuko na Mheshimiwa Lomburgel, makofi. Pia tuko na Deputy Governor saba. Na mimi naharakishwa, naambiwa wasiongee tena. Unajua mimi nasumbuliwa. So msimame tu niwataje Deputy Governors wetu wote wako hapa.
Ai, na mimi sijui majina yote. Sasa imekuwa ngumu. Wewe.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya. Kama venye bosi yangu ameongea, na pia wewe ukiwa hapa, karibu Samburu sana. Nataka deputy governors wakuja tu hapo mbele, aseme tu jina akienda kukaa, tafadhali kuja. Kujeni.
Your Excellency, Irmaasai pookin, kaaji nanu Martin Moshisho, Deputy Governor le Kajiado. Ashe.
Your Excellency sir, kwa majina ni Felix Kiplagat Mayo, naibu wa gavana Baringo County. Nimeandamana na community ya Ilchamus kutoka Baringo County.
Your Excellency na watu wa Samburu, Gaji Tamalinye Koech, Deputy Governor Lenaro.
Your Excellency sir, na watu wa Samburu, hamjamboni nyote. Kwa jina ni Mathara Mwangi, naibu wa gavana kutoka Nyandarua County. Asanteni.
Your Excellency na community ya Maa, majina yangu ni Professor Grace Cheserek, nimetoka kaunti ya Elgeyo Marakwet ambayo pia sisi ni pastoralists. Asanteni sana.
Your Excellency, majina ni Leseto, aliyekuwa Deputy Governor Samburu. Asanteni.
Your Excellency, mimi ni majina tu nasema pia, naitwa Gabriel Leningwesi, Deputy Governor Samburu County. Karibu Samburu.
Well done. Sasa kutoka hapo naenda kwa governors na naomba wananchi wetu wa Kajiado, wa Samburu na kila mahali tualike hao magovernors kwa sababu wamejitolea kiheshima kuja kuona sisi na mila yetu. Gavana wa kwanza nitaita ni gavana wa Marsabit ambaye anaambiwa anasafiri na ni jirani. Kuna watu wa Marsabit hapa? Basi gavana yenu anataka kuongea.
Asante sana, asante ndugu yangu. Basi kiongozi wa taifa Daktari William Ruto, Your Excellency, na viongozi wote wakiwemo my colleagues, the governors, wananchi tukufu, hamjambo? Eserian Pogin, asanteni sana. Ya kwanza na waomba watu wa Marsabit wote, Your Excellency, I have four constituencies in Marsabit. Two of the constituencies are represented here in this function because we attribute a lot of respect to our neighbors and that ujirani mwema umetusaidia sana. MCAs wangu kama 15 wako hapa, speaker ako hapa na wananchi wamejaa hapa. Watu wa Marsabit wote tafadhali, hebu msimame, wananchi waone nyinyi watu wa Samburu. Tuko hapa, Mheshimiwa Raso, Mheshimiwa Lekuton, speaker wangu, former MP North Horr na MCAs wote mnaona, and CECs wengi wako hapa. Asanteni sana. Basi Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya wakati nitafupisha. Na kushukuru sana kwanza kwa sababu unashirikiana kwa karibu sana na hawa wafugaji katika taifa letu. Wiki mbili iliyopita tulikuwa kule Lodwar na nilisikia mimi mwenyewe yale ulikuwa unawaeleza wananchi wa kule. Mwaka jana tulikuwa na wewe Marsabit, leo uko hapa tukiwa Samburu na ma speakers wote katika Kenya. Your Excellency, ile shida ya wafugaji kwa jumla, shida kubwa sana sana wa arid and semi-arid areas, shida kubwa ni ya maji, na mimi nina imani serikali yako kwa ajili ya uongozi wako dhabiti, hii shida ya maji tutaitatua, kwa sababu dalili umetuonyesha tayari. Tumeanza mfano hata kule kwangu kuna dams kubwa kubwa tayari serikali yako imetekeleza. Mimi nakuomba Kama chairman wa FCDC, which Samburu County is one of them, maneno ya maji tuhakikishe ya kwamba katika muhula hii yako ambayo imesalia tufanye bidii maji ipatikane na hawa wafugaji watakuwa wamesaidika. Ya pili na ya mwisho, mimi nataka kusema tunaunga serikali yako mkono, tutafanya na wewe kwa karibu kila wakati, kwa sababu tumeona uko na juhudi ya kuweka Wakenya wote kwa pamoja. Serikali yetu hapo awali kidogo, miezi 2-3 iliyopita, ilianza kidogo maneno hapa na pale, lakini kwa uongozi wako bora sasa Kenya imeimarika, iko dhabiti, na tunaamini ya kwamba utaendesha namna hiyo kwa umoja na maendeleo itapatikana kote nchini. Kwa hayo machache, usiwe na wasiwasi, endelea mbele, na sisi kama wafugaji tutaunga wewe mikono 100 kwa 100 pamoja na Wakenya wengine. Asante sana na Mungu akubariki.
Thank you, bro. Asante Marsabit. Sijui kama kuna gavana wengine. Nafikiri ni ya Wamasai tu sasa. So nachukua muda hii kualika ndugu yangu Patrick Ole Ntutu ambaye ni gavana ya Narok. Karibu Patrick.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Lelelit, Mheshimiwa Rais, Waheshimiwa Governors, waheshimiwa wa parliamentarians ambayo wako hapa pamoja na sisi na wakaaji wa hapa Samburu na Wamasai kwa jumla, hamjambo? Enda supa pooki. Entikirara siiyie kidogo. Ijo doi kadolita ajo iyieu niropijuju netaa ekijo pee kiyau orais. Ayieu siiyie nening enakop ajo kitii duo taata. Neeku kayieu naiteru Maa. Mening'ito ele payian ajo ijito taa Maa. Maa sindai. Maa sindai. Emaiteru taa tenakata vizuri. Ijo dii ingirara ake airobi kidogo nimikiyieu ena tumo niropijo. Maape taa siyie. Nentudumu siyie esiere nenkuna inji pooki ng'ae. Maa! Maa! Maa sindai! Maa sindai! Entubul tenkop nadua. Yangu Rais itakuwa machache sana. Leo ni siku yako, sisi tutakuwa na siku yetu kesho. Nimesema tu nichukue nafasi hii nikukaribishe tena hapa Samburu, ujisikie huko nyumbani, na sisi pia tumefurahi kama viongozi ya hawa wananchi, kwa sababu kila wakati tukikuita unakuja hapa. Your Excellency, mimi nitasema tu mambo manne. Ya kwanza ni ya kusema ya kwamba ukituona sisi Wamasai tumeanza hii Culture Week. Tulikuwa tumeanza huko Mara, ukakuja, leo uko hapa, next year tunaenda huko Kajiado, alafu tukimaliza hapa tutatafuta pahali pengine ya kwenda. Lakini wacha tu mimi nikushukuru kwa niaba ya hawa Wamasai wote. Kwanza nikushukuru kwa kazi ambayo mumetupea. Kama kwa serikali yako umetuhesabu. Sisi tuko na CSS, tuko na PSS na tuko na watu ambao wanafanya kwa serikali yako na ni wakubwa. Wacha niseme asante kwa niaba ya hawa. Oye moshogi rais ngaidina. Your Excellency, hapa tuko pia na watu bado wanatafuta kazi, hasa kwa zile nafasi kubwa kubwa ambayo imekuwa advertised kama public service, kama IPOA, kama CEO ya EACC. Wengi wameapply hiyo kazi, na mimi nakuomba tu kwa sababu wewe unajua mimi ni mtu yako ya mkono, ya kwamba enda utuhesabu pia unapohesabu nchi yote ya Kenya. Na mani nyina ni ngorunir kasi ni mosho ngai kaidi diu kulo Masai. Jambo la tatu, Your Excellency, mimi sitarudia ile mambo ambayo wandugu zangu wamezungumza, mambo ya insecurity, kwa sababu wewe unaelewa na unajua. Tuko na mambo kidogo kidogo ambayo inatusumbua kama jamii ya Wamasai. Sana sana mambo ya lands. Hapa Nakuru County, pale Olchurai, tuko na Wamasai wametoka Olchurai, Wako na issue na nafikiri kwa tayari tumekuambia wako hapa kwa wingi na wamesema, Your Excellency, tukufikishie tuwakuambie tunataka tuangalie hiyo mambo ya hiyo shamba kwa sababu tuko na mzozo hapa baadhi ya wananchi wengine wa Kenya, lakini tunataka kukaa chini ile yetu tupate na hawa wapate yao. Meneja daiwaye. Jambo la pili, Your Excellency, ni mambo ya Kidong. Hiyo tunakushukuru kama watu ya kaunti ya Narok, tayari hiyo tumepata, tuna process na wabunge wanajua hiyo kazi pahali tumefikisha hiyo. Sasa ni kuja kutupea title deed na hiyo maneno ishe. Jambo la pili pia, Your Excellency, hapa Laikipia iko shida kubwa pia Laikipia, na tunakuomba tu kwa sababu tayari tulikuwa tumekuomba nafasi tuje tuketi na wewe ili tuje tuwakuambie vile tunataka na tukuombe kama serikali yetu, kwa sababu hii serikali kama hatutapata mambo yetu kusawasanisha mambo ya ardhi kwa serikali yako, inaonekana hatutaipata nafasi ingine kama hii, kwa sababu unatupenda na tunakupenda pia wewe. Your Excellency, ya mwisho, na hii ni muhimu sana, ni kwamba Your Excellency, sisi kama jamii ya Wamasai tunajua kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika nchi yetu ya Kenya, lakini sisi tumeamua kutoka Samburu, kutoka Laikipia, kutoka hapa Narok na hapa Samburu na kwingineko, pahali hawa watu wako, tutakupea support uendelee na serikali yako ili tukufuate mpaka mwisho. Weyeke ina. Ore then yare, Your Excellency, wacha niseme kwa Kimasai, mairorie kulo Maasai kidogo. Ayieu najo olomoni obo ake ashu aare. Ore olomoni le dukuya, kinterutua apa ena siai e Maa culture tidie wueji te Narok, nanu apa otang'asa aihost intae. Nikintoki ng'ole aisho olalashara lang loo Sambur pee mikintoki doi aata ena siai ake naji ketii Sambur ende, netii Irmaasai ende. Mikira Sambur nimikira nyoo, kira ake enkaji nabo ormaasai najo Maa. Enining'okoki siyie paalo aidip aisho Lelit. Ore apa pee kias hesabu, nikitejo maing'urai kura natii Sambur, niking'uraa enatii Kajiado, niking'uraa enatii Laikipia, niking'uraa kuna kulie wueitin pookin oshi nikimanya mpaka noo Mombasa, naa ekiata oshi kura naji 1,050,000. Neeku ore oshi amu ekindapasha anaa nkiri, I mean, nyoo, ekindapasha anaa nyoo, anaa nkiitin enkurle, naa ina oshi peepuoi aibung'a yiok nkejek tende wueji, neji ena, neji ena, eji ekijito doi tenkutuk sapuk naa kayieu nikining'ung'u nchere ore taata kipoito dukuya, etii enkata nikiponu aiguana, naa ina olong kiponu adung ajo ng'ae taata esuji. Ng'asie ole Rumasomeni nkiri. Ayieu naikilikuan intae Lomaasai ajoki, amaa doi iyiook apa peeini iyiook apa ompaka taata, amaa tinikipik kura 1 million ende wueji, metii orais lemeyieu? Hoo tinikintapasha enkaji e papa o yieyio. Nikiaku nyoo? Ore taa kuna tumoritin kingira atumo, mikingira ake aponu aarany, nikijo kuna, kake ore kenya kipuo airo, naa ekipuo airo lomon najo naa sinanu piilo aitereu lentolit. Amaa ina, inyorraa ena minyorraa? Entipis iyie nkaik shumata entejo ekinyorraa pookin. Mheshimiwa Rais, hiyo nimesema leo iko jua mingi sana na tumekukaribisha ukuja hapa Samburu. Ashe oleng.
Hapa hiyo maji kemanya Maasai. Kemanya shal Maasai kunyi? Ashe na Gavana Ole Ntutu. Nitachukua muda huu kualika gavana wetu wa Kajiado ambaye ni pia ni chairman wa governors wa Maasai. Mimi nikuja kuongea nitasema tu one two things straight. So nataka kualika Gavana Lenku aseme moja. Karibisheni Gavana Lenku basi, chairman.
Aya, Maasintai. Endo joraro ke Irlande nebo. Maasintai. Maasintai. Your Excellency, Rais wetu Mheshimiwa William Ruto, magavana ambao tuko hapa na viongozi wengine. Niruhusu tu Mheshimiwa Rais nitambue pia kikundi fulani haikutambulika. Mheshimiwa Ole Ntutu amesema kuna watu wengi, viongozi wengi ndani ya serikali yako, the Maa professionals, ambaye wengi wao wamekuja hapa, ni watambue tu pia kama kikosi muhimu na kiungo muhimu ya nyumba hii. May I request the Maa professional musimame. Mheshimiwa Rais, hawa ndio Mheshimiwa Ntutu alikuwa anawazungumzia. We have our CEOs. Tuko na viongozi wengi ndani ya serikali huu. Naomba jamani, marosho kulo lewa langaik. Asanteni sana our Maa professional. You play a central role in our house and we are happy that you occupy the offices you do for the good of our nation Kenya na pia kwa manufaa ya nyumba yetu. Mheshimiwa Rais, vile tumekuzungumzia hapo awali, niruhusu muda kidogo nipatie nyumba hii yetu ya Maa taarifa kidogo kulingana na mambo ambayo tumezungumzia na wewe na ambaye tunajua utaenda kutumizia, kwa sababu sisi kukuja hapa sio mambo tu ya mila peke yake, tunaongea mambo ya mila yetu, tunaongea uchumi wetu na tunazungumzia pia mambo ya siasa yetu ya leo na siasa ya kesho. Lemaasai lang enda supa ninye enkaigil ishipapa kitii enewueji ama ng'as ninye ajoki Sambur enashe sapuk oleng etang'amutua yiok, emikoshoki Sambur inkaik. Le Sambur lang kiata enashe teentai, king'idare ntai nikinyor intae. Ore tenewueji, Mheshimiwa Rais, nitambulishe tu kidogo vikundi vilioko hapa kama masehemu zetu. Tuko na viongozi wa nyumba hii kutoka Tanzania, laiguanak lang le Tanzania. Kore duo iltung'anak oing'ua Tanzania. Entashito metooshokini ntae nelekua laiguanak loonkasho, ore lelo tung'anak naa laiguanak le Tanzania. Mheshimiwa Rais, hiyo ni viongozi wa mila kutoka nchi jirani ya Tanzania. Tuko pia na kikundi kubwa kutoka sehemu ya Nakuru, Olchurai, Narasha, Olkaria. Entooshoki iltung'anak oing'ua Nakuru nkaik le Maasai lang. Mheshimiwa Rais, tuko pia na watu wetu kutoka Isiolo na Laikipia. Kore iltung'anak loo Isiolo ole Laikipia, watu wa Isiolo na Laikipia wako pia hapa wakiungana na watu wa Marsabit, Samburu, Kajiado na Narok. Le Maasai lang kina Solomon o rais. Niyiololo ajo keji oshi ore ntokitin kumok naatumi naa ketumi tenkiroroto e abori. Nikijo orais mainasaki ntae nikitolikitio ninye, ata aitoki ake aporoo te Kiswahili, einasua Ole Ntutu engolikinoto nagira aimaa iltung'anak lolchurai tenkaraki olchamba lenye, enyamali naata iltung'anak lorkaria o Narasha tenkaraki KenGen, kinasakitia rais, engolikinoto naata Ilchamus tenkaraki meeta constituency enye, kitolikitio rais tenewueji, osina oota Laikipiak sinye tengolikinoto enye oyieunot oltung'anak loorrantile o Isiolo. Kinasakitia president lelo omon lang. Netiaka yiok president kening'u yiok, naa kening'u yiok. Ore entoki nayiolo ajo keenyita iltung'anak lorkejuodo, nianyitata doi pookin amu kiimakitia apa te Mara, naa esiai Empusel. Lomon lenyoo? Lomon lenyoo? Amboseli. Kinasa lomon lempusel, hoo nayiolo duake nanu eshomo taata Empusel amu iyiolo ajo etaa Kenya enkop orkesin, enkop napuoi kotini kila siku, enkitosha enkarna nemeeta eneba, nikijo maitooliwolo ele ashe peebau teseriani, etaa erubata e cabinet ake nang'or tempusel etabaitie lomon lempusel enaa enatiaka apa yiok president. Emiwoshosho doi nkaik? Anake mianyitata duo ina? Kinasakitia president nikiyiolo duake irkulie ajo egirai areu tenkarriyiano peemetumi ake loibaisho oopuo arruash iyiok te kotini taisere. Neeku entonyorrai inchere ketabayie sininye ina rubata naa entoki apa nianyitata ketamoo abaya teseriani naa ketaa erishata enkutuk peebau esiai Empusel. Mookure naa kinasaki ntae ilomon loo Sambur amu inasa orbungei le Kumontare nitoki orgavanai alotu kake airo kidogo te Kiswahili. Mheshimiwa Rais, this is the second edition of the Maa Cultural Festival and Maa Culture Week. As the Maa Nation, Which I am privileged to be their spokesman and the chairman of the Maa Economic Bloc. We have been congregating to talk about our culture, to teach our children our culture, to uphold this culture because we are the custodians of culture in this country. We want once more come before you to ask you to support this endeavor, and we are very grateful because your government has put a lot of money into this ceremony to be what it is. But Your Excellency, we are not just talking about culture here. We are talking matters that affect us economically, socially, and even economically. As the Maa Nation, we want to play our central role in supporting the advancement of our country, Kenya, to make our contribution as the Maa Nation in solidarity with the rest of the nation of Kenya in support of your government, Mr. President. Your Excellency, in our economic conversation, we have shared with you concerns of security in Samburu, Laikipia, Baringo, and part of Marsabit. We have shared with you the central role Ushanga Initiative play in our women and culture and the economic advancement. We have shared with you our interests and roles that affect our economic growth, and we are grateful that you have committed to support us, and we know you'll support us. Your Excellency, it is not sufficient to talk about culture, to talk about social conversation and economy without talking about politics. We are cognizant of the central role politics play in our individual and collective lives as a nation. We are having this conversation as a Maa nation because we want to collectively come together, even politically, to advance our interests as far as politics is concerned. We support your government, Mr. President. We support you. We are committed to the well-being of our country, and we are committed to the well-being of our people, the Maa Nation. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuja kuwa na sisi leo. Mwaka ujao tunakukaribisha Amboseli, mwaka mtondo tunakukaribisha Ilchamus, na the Maa Nation will continue to talk so that in solidarity with Kenyans we advance the cause of our nation. Asante sana Mheshimiwa Rais, and Lati, we want to thank you. Tunakupongeza Lati. Hata you are governor yule Mheshimiwa Rais, the last 3 days we've been here, Lati hajalala. So Your Excellency, ukiona Lati amehangaika hivi, amefanya kazi mingi, and the Maa Nation tunatambua contribution hii na viongozi wenzake kutoka Samburu, they are hosting, their hospitality. Tumeshukuru sana na tunawapongeza sana. Ashe oleng le Maasai lang.
Haya. Ashe taa Lenku, etaa duo kaidong'i tene naajoki ntaruru tenkata. Laba ine etii irkulie payiani tene, kuna Your Excellency, kuna wasee wengine hapa. The reason why mimi niko hai leo juu yao. Otherwise mimi ningekuwa siko hii dunia. So kwa sababu sitaki kuondoka, wacha niruhusu hao tu waseme majina. Council of Elders ya Samburu.
Your Excellency, ntae Ilmaasai loonkuapi pooki ootu ene. Etii Samburu le Marsabit idie, etii lene. Kaaji nkarna Lenkes. Nanu apa lmujumbe le apa tenkop e Samburu. Itining'o duo najo olpayian oji nkarna Ole Ntutu peejoki lpayian ndama ake nanyita yiok tene. Itining'o ina? Naboisho openy naya yiok noodo. Naa kitii tenebo ole president. Nikitii tenebo o gavanani lang pokira aja? Pokira aja? Eontooshoki gavanani kake tenebo president. Maima taa ine neima ninche. Tanaa kumuta nikumuta.
Haya. Ashe amu kumuta keret ake yiok Nkai. Nkarn taa peny ake anaa amu kirowuaja lewa.
Entaa supa Ilmaasai pooki, entaa supa. Kajo kitashalita. Entaa supa aitoki. Aya, kajo ashe oleng. Kwanza ningependa kushukuru Bwana Rais wetu William Samoei Ruto kukubali kuwa mgeni wetu, hasa watu wa Maa kule Narok na leo katika Samburu. Na mimi furaha yangu nikiwa mzee ni kuona kwamba Wamasai wamekuja pamoja kujuana na kuonana na vile vile kubadilisha mila.
Your Excellency, hawa watu unaona, hawa watu mila yetu, kwa nini tunaweka hii mila? Hatujawahi kuacha mila yetu tangu zamani. Wazungu wakuje, wazungu waondoke, sisi mila yetu ilibaki imara na bado itabaki hivyo. Kama ukiona watu wanaitwa Alchamus, kama hawajakuwa assimilated na watu wa Baringo, watu wa Tugen, kama hawajakuwa assimilated, bado iko na culture yetu, basi hii culture iko strong na haitafunyika maisha na maisha. So we keep it. Kwa hivyo Mungu yangu, Mungu nasema Mungu akubariki, tuko na wewe.
Asante sana Mheshimiwa Gavana wetu wa Samburu na gavana wetu wote wa Masai. Eserian boki. Eserian. Kejido maana koja. Alo. Ma. Ma. Geretin. Aya, ikijo na ashe oleng. Na ikijo ashe oleng kitumote pooki tene. Nikijoki rais lang ajoki ashe oleng. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na wewe kwa miaka mingi wakati wa URP, wakati ulianza kutafuta kura ya kuwa president. Najua kuwa kutafuta kura ya president sio rahisi. Ulitafuta mbali sana. Na mimi niliungana na wewe kutoka wakati hiyo, na bado tuko na wewe kabisa. Kwa hivyo uendelee na tunakuombea Mungu bado utaendelea. Hata hiyo Wamasai, mimi nashukuru ile Ntutu. Wamasai kura yetu hapana kuwa 1,000,000, milioni 1. Sasa tutazaa watoto mbili mbili. Hakuna maneno ya family planning. Leti mama alituambia wakati kwa hapo tu mungerai lala ware tipika ngai. Kwa hivyo tuna 2029 2027 tutakuwa na 3000 votes, 3 million, 3 million votes ya Wasamburu kutoka districts yote ya Samburu. Asante sana.
Enta supa ilmaa pooki. Enta supa. Kore taa nekwe kore ele payian oirorita naa kaaji Kanali mstaafu Richard Leiyagu, naa nanu patron le Samburu Council of Elders Association irpayiani lotii Samburu, lotii Laikipia, lotii Marsabit olotii Isiolo. Ore taa naji painia ikirinyoki His Excellency the President nashe ajoki ashe ewuo aboitare yiok kiata ena ramat sapuk naiwenyi nintutumo olosho pooki lormaa olkulie oreren pooki naa ekitii tenebo oyie nkata pooki teramati pooki nias. Ore sii nkae, ore gavana Lelelit kijoki ashe oleng amu ore ena ramat nataasa abaiki ninye oltung'anak otaasie eikitok ele kasi oleng. Naa ore peas duake oltung'ani entoki nadede naa supat nerinyokini ashe. Ore taa naidipie eewuo president le Kenya ene netejoki duo lomon lorkuak lormaasai makini naa kayieu taake naimaki ntoki nabo. Ore president etelikini ajoki lelaaji oshi ninye tiatua olosho la Samburu. Your Excellency, mambo ya mila yetu inakuwa kwa rika na rika yako kwa Wasamburu inaitwa Kiroro, ndio hao wako hapa na tumekukaribisha wakati wote tutakuwa na wewe. Asante sana.
Makurna hata ngata mayul nas ket waya Chairman Council of Elders Masai. Mtafanya mimi nichapu hapa na mimi naona mnaendelea hapo.
Moja mbili. Ashira, pole. Haya. Your Excellency the President, Your Excellency the Governors, waheshimiwa wote, all protocol observed. Mimi ni chairman wa Council of Elders Kajiado County, na kwa majina naitwa Richard Oloitiptip. Niko tu na jambo moja, Your Excellency, kwa sababu ya muda. Haya, leo na maruli. Wamasai wanasema na watu hapa lakini marejo na boba hapana, na ningependa mheshimiwa asikie. Your Excellency, kwa heshima kuu,
Kuna msemo, kwa sababu ya muda, kuna msemo wa Kimasai unasema tenetemakini emuny emowuo nikaja le Masai, tenetemakini emuny emowuo nikaja emakeya. Your Excellency, nasema kwa Kimasai kwamba wakati faru alipewa pembe hakuturn back, alichukua hiyo pembe na akafanya nayo kazi. Wananchi wa Kenya wamekupatia pembe kama rais wa Jamhuri ya Kenya, uitumie hiyo pembe kulinda Kenya na kulinda wananchi wote. Asante sana.
Basi Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Lenchoe, Chairman Masai Council of Elders Kenya, na mimi sitakuwa na mengi, ni kusema tu kuwa sisi kama Maa community na wasee wa Kimasai kutoka kaunti zote tatu ambayo tumeishi katika kaunti 10 katika Kenya, sisi tutakuwa nyuma yako Mheshimiwa Rais. Emikintodol doi nkaik ajo ekitii tesiadi orais ashu tekurum ele rais amailepie doi nkaik. Basi Mheshimiwa Mtukufu Rais, ya mwisho na kushukuru kwa kusimama juzi na kusimama na Profesa Kindiki Kithure na kuchagua kuwa deputy wako, na nchi sasa itaendelea vizuri vile inavyotakikana, na kusema asanteni sana.
Asante wazee wetu. Quickly mimi sitaongea hata. Tuko na mabibi yetu hapa, Your Excellency, First Ladies. Olelengu wako na bibi. Ana ako huko. Wapi bibi ya Olelengu? Simama First Lady Kajiado. Simama tu, ndio hiyo. Ako na bibi. Pia huyu mtu ya Narok. Patrick pia yako na bibi. Wapi bibi yake? Ndio hiyo. Alafu pia mimi sijakosa moja, ndio hii yangu pia. Si unaona tuko na mabibi. Kwa hivyo leo anaweka kera bibi. Sasa Your Excellency, after the chairman, I'll spend 1 minute kusema tu asanti watu wetu ya Masai. Kila mahali Masaini. Hebu mjipigie makofi wa Masai mahali yote mmetoka. Kabla sijaita president, mimi nataka mtu anaitwa Laiso Boy na Tifa wakuja hapa because watu wengi wako huko kwa mfunge huko hiyo nini exhibition yote watu wakuja wasikize rais. So kila mtu arudi hapa asikize rais. Sasa ni wakati karibu ya rais. Your Excellency, mimi niko na hakuna nafasi ya waziri sasa. Imekuwa mbaya. I will appreciate that. The Ministry of Tourism imetufanyia mzuri. Wacha niongee waziri, kuja basi. Kuja, kuja ndio ni kuja. Mimi ndio naita rais. Unajua mimi ndio kusema hapa.
Asanti sana Governor. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, kwa sababu sherehe hii ni ya kimataifa, niruhusu nimwalike balozi wa China, His Excellency Ambassador Zhu Pingjian, atusalimie na tuweze kujua hapa tuko kimataifa.
Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto, mabibi na mabwana, 大家好，hamjambo. Mimi ni balozi wa China. Leo nina furaha sana kujumuika nanyi katika tamasha hili la kipekee la utamaduni na Maa. Kila mahali ninapotembelea Kenya, naendelea kushuhudia ukarimu na uzuri wa nchi ya Kenya. Indeed, magical Kenya, home Kenya. Under the strategic guidance and personal attention of President Ruto and President Xi, China-Kenya relationship is in its best shape in history. As a case in point, today, the Chinese ambassador Is with his wife and colleague is experiencing the Maa culture in Samburu. And today, at the same time, a vice minister for culture and tourism from China is experiencing the Maa culture in Masai Mara. Tunapolenga kufika lengo la Kenya kuwaleta wageni milioni 5 kila mwaka ifikapo mwaka 2027. Nina imani kuwa idadi ya kaka na dada zetu kutoka China pamoja wageni wengine itazidi kuongezeka zaidi. Nawatakia mafanikio makubwa katika the Maa Culture Week. Thank you very much. Asanteni sana.
Asante sana balozi. Mimi nitasema maneno mawili tu. Kwa majina ni Rebecca Miano, waziri wa utalii na wanyamapori. Langu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata wakati kuja kusherehekea mila na desturi za jamii za Maa, na pia kushukuru jamii za Maa kwa vile wamechangia sana kukuza utalii hapa nchini na pia kuchangia kiuchumi, kwa sababu tukipata watalii tunapata biashara na tunapata nafasi za kazi. Na hata ule mpango umetupatia Mheshimiwa Rais wa kuongeza wageni hapa nchini, tunaendelea kutia bidii. Ulipo niruhusu kwenda Uingereza wiki hii, niliweza kushirikiana na vyombo vya habari za BBC, Al Jazeera, Reuters na wengine, na wamekubali ya kwamba tutashirikiana ili kuonyesha vile Kenya imeendelea na vile inakuza utalii. Tunahimiza jamii zote hapa nchini zishirikiane ili tuweze kuonyesha mila na desturi na tuweze kukuza utalii wetu. La mwisho, nimeleta salamu kutoka waziri mwenzetu, dada yetu Soipan Tuya, waziri wa ulinzi ambaye hakuweza kuwa nasi leo, lakini amenituma na salamu. Mheshimiwa Gavana, nimekurudishia mitambo.
Haya. Thank you. Waziri, nilikwambia mimi ndio wa kusema hapa leo. Sasa, Your Excellency, we appreciate your officers in government when they do well. Wakitusaidia. Mimi nataka tu kusimamisha huyo msichana anaitwa Umi na huyo mrembo anaitwa Miano na Loltua, wako hapa watatu. Bila hawa hii ceremony haingekuwa hivi. So thank you so much kwa hiyo officers wako government. Ukiweza kupromote hawa, promote kidogo. Sijui anaenda wapi lakini wewe sukuma tu hawa. So Your Excellency, mimi ende yeye rais wakuja hapa alike rais na pamoja na Tifa na Tetu. Tunataka watu wengi hawa rais akiongea. Lakini Your Excellency, mimi sitaongea hapa kuomba. Mimi nataka, kwa sababu ni rafiki yangu na unajua mimi ni mtu wa kusema ukweli, nataka kukupea Mwakenya kidogo ile kitu hii Wasamburu watapenda ukisema. Mwakenya ya kwanza ile Wasamburu watapenda ukisema. Unaona hii shamba ya Laikipia, hii shamba iko inaitwa Kitianya, hii iko inaitwa Marmar Ranch. Ukisema tu maneno kuhusu Marmar Ranch, leo Wasamburu watalala mpaka asubuhi bila kusikia hata usingizi kuamka. Ya pili, hiyo ya Kirmon. Ukisema tena hiyo Mwakenya namba 3, Mwakenya namba 3, sema hiyo ya Kirmon. Sema tu kitu, watafurahi saa hii. Haya, Mwakenya ya tatu, Your Excellency, kwa sababu nakupenda. Hii barabara ya kutoka Lerata kuelekea Wamba iangaliwe lami. Simunuruhusu niseme Mwakenya basi ndio, mnyamaze, wacha makofi, wacha makofi. Mimi najua kusema hivi vitu. Hii ni rafiki yangu, so mimi nataka tu na najua yeye atasaidia.
I want to guarantee you, nyinyi mnakaa kuongea maneno ya Ruto. Huyu Ruto, hii nchi mtaongea juu yake mwaka 10 akimaliza, mseme arudi mwaka ingine 5. Mungoje tu, mungoje tu. Mwakenya ingine kidogo, rafiki yangu, hii watu ya Baragoi, insecurity road hii kutoka Maralal kwenda Baragoi, sema tu kitu kwa hii serikali yetu, tuanze hata kilometers tu kadhaa, hii wananchi watalala mzuri. Mwakenya ya ine, watu ya Baragoi katika Kenya hii is the only sub county headquarters Kenya mzima ambaye bado wanahakisha ile taa samani ya paraffin. Tafadhali wekea stima, hii dunia iwake pia. Kitoka, kuna kitu nimewacha? Yuko Mwakenya nyingine mnataka niseme? Mwakenya ya mwisho, Your Excellency, siku ile ulitangaza kuwa utaleta ile watu wanaitwa Wajokoa ama SOG Baragoi, Waturkana na Wasamburu. Kumbe sijajua walikuwa wanaogopa SOG huko. Hakuna ng'ombe iliibiwa wakati walikuwa huko mpaka siku ile walihama. Siku ile walihama tu wakaiba tena. Na kuomba hapa leo kama rafiki yangu, rudisha watu hata kama ni platoon moja, ndio Samburu wasituke na Waturkana waache kuibana. Kwisha utakuwa umenisaidia mimi. Iko kitu nimeacha? Bas. Laiso, Laiso, wow. Kuja, kuja. Kuja, kuja. Kwa maneno ya maji tumeongea na rais, hata hii maneno ya Iyamo Dam itaendelea na maji ya Wamba, tunatafuta maji ya Wamba town pia. Alafu kuna ile soko rais umejenga iko ndani ya town ya Maralal. Mimi nataka ukuje ufungue. It is the equator. Mimi nataka ukuje ufungue Maralal. Kwa hiyo matara nyongwa tantara.
Aya, asante sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini, wale mko na viti, asanteni sana. Waheshimiwa gavana wetu walio hapa wakiongozwa na gavana wetu Lati Lelelit, gavana wetu wa hapa Samburu, mawaziri, wabunge, viongozi wale wengine wote, ndugu wananchi wa hapa Samburu, hamjambo? Samburu hamjambo? Ma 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 sintai, ma sintai, enda subaboki eiserian. Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Olaitoriani. Hebu mnisalimie hewani nione hivi. Bwana Yesu asifiwe. Basi asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike tena kaunti hii ya Samburu, tukiwa tumekuja hapa leo kwa mambo ya kusherehekea second edition ya Maa Cultural Event. Mimi nataka niwapongeze wale wote walioungana na kushirikiana ndio tuweze kuwa na sherehe hii, nikishukuru county government ya Samburu na viongozi wa Samburu na watu wa Samburu kwa ile kazi mmefanya, ndio leo tuwe na sherehe hii ya muhimu, kwa sababu tunaposhiriki sherehe ya culture kama hii inatusaidia kuunganisha jamii zetu za Kenya ili tuweke umoja, tuweke desturi, tuweke mila, ndio taifa letu iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nasema asante sana kwenu. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu kila mara nikija hapa Samburu tunashirikiana na tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka niwahakikishie serikali mimi ninaendesha ni serikali ambayo haitawacha sehemu yoyote ya Kenya nyuma. Na nyinyi mkiwa Samburu County, mkiwa Maa community katika taifa letu la Kenya, tutatembea na nyinyi sambamba, bega kwa bega, mpaka tuhakikisha kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Mimi nawauliza
Kwa unyenyekevu, wakati tunasherehekea mila hii, tuko na watoto wetu na lazima tuwachunge watoto wetu, kwa sababu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na hakuna jamii inaweza kusonga mbele bila ya vizazi ya sasa na vizazi vijavyo. We must protect our children, and culture and custom is one instrument that we must use to protect our children from abuse, to protect our children from abuse, to protect our children from strange character and strange cultures that adulterate our nation and our belief, especially as a community of Kenyans. Kwa hivyo mimi nawauliza watu wa Samburu, watu wa Maa community, tunataka watoto wa community hii wasiwachwe nyuma kwa mambo ya masomo. Tunataka tuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Wale professionals wamesimama hapa leo wanaitwa professionals kwa sababu wamesoma. Mwaka uliopita, kwa sababu serikali ninayoendesha inatambua umuhimu ya elimu, na kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa kwa mambo ya elimu wakati tulienda kwa uchaguzi, na nilisema ya kwamba tutabadilisha usimamizi wa mambo yetu ya elimu, na ni kwa sababu hiyo tumeajiri walimu 468 kwa mwaka moja hapa Samburu County. Hawa walimu 468 hawajaajiriwa wakati mmoja na serikali yoyote. And it is because mimi naelewa umuhimu wa elimu, na mimi nawauliza watoto wenu, vile tunasomesha watoto wa Kenya, tunataka watoto wa Samburu na watoto wa jamii hii ya Maa wasome kama watoto wa taifa letu la Kenya wengine. And I want to ask this community to make sure that our children go to school. Leo nimeongea na viongozi wetu wa kutoka hapa Samburu. Tumeongea kuhusu mambo ya elimu. Tuko na shule ya Technical Training College ya Samburu East. Tumekubaliana na wao ili masomo iendelee vizuri. Kwa hiyo Samburu East Technical Training College pale Archers. Pia tutajenga hostels ya watoto 300 pale, ndio watoto wa Samburu waweze kusoma. Vile vile tumekubaliana ile Technical College ya Samburu West ambayo haijakamilika, nimeamurisha leo ya kwamba milioni 26 itolewe na hiyo shule ikamilike, hiyo college ikamilike kabla ya Januari. Na mimi nataka governor na mjumbe wa Samburu West mfuatilie, kwa sababu tayari mimi nimesema principal akuwe posted kwa Samburu West, ndio kuanzia Januari watoto wa Samburu West pia waweze kwenda Technical Training College ya Samburu West, na tutaajiri wale waadhiri ama waalimu watakaoendesha masomo pale Samburu West, na vile vile tutawajengea hostels watoto ambao watakuja kusoma pale. Nimeongea vile vile na mjumbe Letipila wa kutoka kule Samburu North, na tumekubaliana Technical Training College ya Samburu North also we are going to build hostels for 300 students, tuhakikishe watoto wa Samburu hii wanasoma pale, kwa sababu masomo ni mambo ya muhimu. Vile vile, vile mnavyojua, tumebadilisha usimamizi wa mambo ya basari na mambo ya capitation. Sasa tumeweka mwongozo mpya ya funding model that we are saying it is student centered. Ndio mtoto hata kama anatoka jamii maskini, serikali iweze kusimamia kuhakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanapata pesa nyingi waweze kusoma kama watoto wa jamii zingine, kwa sababu hatutaki masomo ambayo inawacha watoto wa watu maskini nyuma. We must make sure that our funding model is sensitive to the financial status of sponsors, of parents, of children that come from vulnerable backgrounds. Na ndio sababu hiyo tumetengeneza funding model mpya ambayo sasa universities zetu ambazo zilikuwa na madeni nyingi sasa wako na uwezo wa kulipia masomo ya watoto wetu katika universities na katika TVET zetu. Nikiwa hapa Samburu, mimi najua mko na mambo kadhaa viongozi wenu wameniuliza. Kwanza wameniuliza mambo ya stima, na wameniambia kwamba bado kuna wananchi wengi hawajafikiwa na stima. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Na nimesema hivi, kwa sasa hivi kuna project ama program inaendelea ya milioni 254. Tunataka kuunganisha watu 1,050 hapa Samburu County kwa huduma ya stima, na hiyo itafanyika kabla ya Februari mwaka ujao. Nimekubaliana na wabunge wenu pia, kuanzia mwezi wa March tuko na phase 3 ya mambo ya stima, vile Lekumontare alivyosema ya kwamba mnahitaji stima, tuhakikishe ya kwamba mambo yenu yanasonga mbele. Vile vile kuanzia mwezi wa tatu tuko na phase 3 ambayo itapatia Samburu County milioni 240 tuweze kuunganisha watu wengine 1,900 mastima katika manyumba zao. Na mimi nataka niwaulize wabunge wetu, akiwemo gavana wetu na senator, waungane na wizara yangu ya mambo ya kawi ama mambo ya energy, ndio waweze kufuatilia, tuhakikishe ya kwamba mpango huo unafikia wananchi mashinani. Vile vile nikiwa hapa Samburu, mimi najua hawa viongozi wameniuliza mambo ya barabara, ni kweli ama si kweli? Mnajua 2013 tulikuja tukaleta hiyo barabara kutoka kule Rumuruti mpaka Mowarak. 2017 tukakuja tukatoa kutoka Mowarak mpaka ikafika Maralal. Sasa mimi ndio nitasukuma kutoka Maralal mpaka ifike Baragoi na pia ifike kule inaitwa nini, Lerata, ikipitia, lakini mnipeleke polepole. Sasa mnajua nyinyi, mtu anaweza kuoa jameni leo, kesho mtoto apatikane? Si lazima unangojea kidogo ama namna gani? Kwani hii mtoto azaliwa alikuwa mpango ya kando? Si mtu lazima afanye ile maneno ndio mtoto tungojee miezi 9? Hii mtoto mnataka kuzaliwa day 2, hii mtoto gani? Mtoto aina gani hii? Sio kama mnanielewa. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze hivi kwa mambo yenu ya barabara. Kwa sasa, kwa sababu hiyo barabara haipitiki, Lekumontare hapa ameniambia kutoka kule Lerata kwenda mpaka Maralal watu wanapita mpaka kichorochoro huko kwa sababu barabara imekuwa si nzuri. Mimi nataka Lekumontare next week, wewe na Lati na hawa viongozi wengine na wewe Letipila na wewe Naisula, mwende kwa wizara yetu. Nimeambia wizara wawapatie milioni 150 ya kutengeneza hiyo barabara, iwekwe mara mzuri, ipitike, wakati mimi napanga mambo ya lami. Lakini kwa sasa tunataka hiyo barabara at least iwe motorable, iwe inaweza watu wanaweza kutoka Lerata wafike Maralal na watoke Maralal waende huko mpaka kule. Tuweke kwanza iwe motorable the first phase, alafu mwaka ujao nitawaambia vile tutafanya ndio tuweke lami hiyo barabara yenu. Tunaelewana watu wa Samburu? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie nyinyi ni wafugaji, na nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hata mimi niko na ng'ombe. Niko na mambo yenu matatu kwa mambo ya ufugaji. Jambo la kwanza, mnajua mwaka ule mwingine tulikuwa na kiangazi kubwa na watu wengi walipoteza mifugo yao. Kama serikali, na nataka wabunge wafuatilie, tumesema ya kwamba wale watu walioathirika zaidi, familia karibu 10,000 ambayo mifugo yao yote ilipotea, Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 tufanye restocking, na tumesema kwa wale wanahitaji mbuzi na kondoo 55,000 tutanunua kama serikali na tuwapatie, ili hizo familia waanze mahali pazuri, so that no family is left behind. And we are going to work with members of parliament and county governments so that we make sure that we target the families that lost all their livestock as we work on the restocking process to make sure that those families that lost everything can be supported by a program that is sponsored by government. Number two, kwa sababu tunataka kuondoa magonjwa ya mifugo, nataka wafugaji mnisikize vizuri. Hii Januari tunafanya national vaccination ya ng'ombe zetu zote, ng'ombe milioni 22 na mbuzi na kondoo milioni 50 kuanzia Januari. Mujitayarishe ndio tuweze kuondoa magonjwa, ndio soko yetu ambayo tumetafuta ya nyama tuweze kufikia hiyo soko. Kuna soko nyingi imefungwa ya huko nje kwa sababu ya mambo ya magonjwa. And that is why as government tumesema in January, and we are going to work with county governments. Na ni vizuri niseme katika mkutano huu ya wafugaji ya kwamba January we are starting the process of vaccinating 22 million heads of cattle and 50 million heads of sheep and goats to make sure that we deal with disease control so that we can access both national and international markets for our beef, our mutton, and all the other products that we are working on. Jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba mambo ya ngozi, asilimia 40, 40% ya ngozi yetu ya ng'ombe na mbuzi na ile mifugo yote inachinjwa inapotea. Na kwa sababu tunapoteza karibu bilioni 10 kwa hiyo ngozi ambayo inapotea, kama serikali sasa tumekamilisha ile Leather Industrial Park ya Kenanie. In March it will begin to operate. Ile ingine ya Ewasonyiro kule Narok is complete. Tumeweka karibu shilingi bilioni 3 kwa hizo vifaa mbili. Mimi nataka niwaulize wafugaji, hatutaki tena ngozi itupwe kiholela. Hiyo ngozi ni ya maana sana, itatusaidia kuhakikisha ya kwamba tunaokoa shilingi bilioni 10 ambayo tunapoteza kwa mambo ya ngozi. Hapa Samburu nimeongea na gavana wenu na nimemkutanisha na mwegezaji ambaye sasa atakuwa anachukua ngozi yote yenu kutoka hapa akinunua, na vile vile tutawapatia vifaa ya kuchinja ili ngozi isiharibike, ndio tuweze kutumia hiyo ngozi kutengeneza viatu, kutengeneza nguo na kuuza katika masoko ya nje, kwa sababu tuko na soko ya kutosha. Nyinyi mnanisikia? Mumesikia hii maneno? Mumeelewa? Sasa nimesema hivi. Nimesema mambo ya ngozi, hatutaki tena ngozi ikuliwe na umbwa ama iende itupwe. Tunataka ngozi iwe pesa. Nyinyi mnanielewa? Jambo la nne, hapa kwetu hii sehemu ya wafugaji hii yote, pia tunataka kulinda mambo ya mazingira. Hii kiangazi inatupata kila mwaka, inaletwa na mambo ya kuharibu mazingira. Nimemwambia waziri wa mambo ya environment, Mheshimiwa Duale, ya kwamba 50% ya ile miti tunataka kupanda Kenya ya 15 billion tunapanda katika sehemu hii ya wafugaji, kwa sababu 80% ya Kenya ni sehemu ya wafugaji. Na mimi nataka niwaambie kufikia sasa tumepanda miti milioni 650. And that is 50% of what we should have planted by now. Kwa miaka 10 tunataka kupanda miti bilioni 15. Mimi nataka kaunti zote za hapa Northern Kenya, chairman wa FCDC yuko hapa, Mheshimiwa Mahmud, Katika FCDC mkutano yenu mpange vile tutapanda miti katika sehemu hii, na KEPHIS, KEFRI pia imeweka mambo ya miche ama seedlings ambayo inatoshana na sehemu hii ambayo haina maji mingi. Tutawapatia mbegu ya sawasawa, tupande sehemu hii ndio tuokoe mambo ya mazingira na tuokoe mambo ya mifugo yetu. Jambo la tano, na nataka wabunge wanisikize sasa, pamoja na wale watu wa conservancies wote. Mwezi uliopita, 3 weeks ago, tumebadilisha sheria ya carbon markets. Ile voluntary carbon market sasa tumelete ndani ya regulation, na tumesema pesa yote inapatikana kwa mambo ya carbon market, kwa mambo ya carbon trading, 40% ya hiyo pesa iende kwa jamii. 40% ya hiyo pesa iende kwa jamii. Na hiyo lazima tutaweka katika sheria ambayo tulipitisha. Na nyinyi wabunge ndio mlipitisha hiyo sheria. You know what it says. You must stand firm to make sure that the communities that come from these areas where we have carbon market business going on, that we must make sure that 40% of the proceeds get to the communities so that we can begin to develop the communities that are working with us on matters conservation. Nyinyi mmenielewa? Wabunge wamenielewa vizuri. So wabunge mnajua tulipitisha regulation juzi, na sasa mambo ya carbon market is going to be a source of development resources for communities living in areas like Samburu. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize ninyi nyote, mambo haya yote ambayo nimesema ni ya muhimu na tunataka tushirikiane wakati tunasonga pamoja. Huyu gavana wenu amesema kuhusu mambo ya soko ya pale Maralal. Hiyo soko imekamilika. Tunajenga soko ingine pale Archers Post. Tunajenga soko ingine kule Baragoi. Hiyo yote tayari tumeweka kandarasi. Tumeanza mambo ya affordable housing. Hapa Maralal pale Milimani inaendelea nyumba 120. Hapa Archers Post tumepata ardhi, tutaweka nyumba 200 ya kwanza katika mpango yetu ya kuhakikisha ya kwamba miji yetu isiwe miji ambayo ni ya vitongoji duni. We do not want slums in our townships. We want proper housing so that we can make sure that citizens live in decent housing. Mwisho, mumeniuliza mambo ya maji. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya maji. Hapa Maralal mnajua tulijenga dam hapo inaitwa Yamo Dam, na tumetumia karibu shilingi bilioni 1, lakini watu wa Maralal bado hawajakunywa hiyo maji kwa kiasi ya kutosha, kwa sababu hakuna treatment plant. Sasa wacha niwatangazie, kwa sababu leo mimi niko Samburu, ya kwamba kama serikali tumetoa milioni 760 ya kujenga water treatment plant ambayo itahakikisha ya kwamba mji wa Maralal na sehemu hiyo yote tutaweka pipes ya maji. Na hiyo mpango tumekamilisha procurement. In the next 2-3 weeks tutakuwa na contractor hapa, na nitarudi hapa Januari kuanzisha hiyo mpango rasmi, ndio tuhakikisha kwamba kuna maji na Maralal inakuwa city, iwache kuwa kijiji. Mama, nataka iendelee kuwa kijiji, situbadilishe ikuwe city. Very good. So tutakuja pale, tutakuja kufanya hiyo kazi pamoja na nyinyi. Mimi nataka vile vile nikubaliane na viongozi wenu. Wamesema ya kwamba hapa kaunti ya Samburu pale mbele tulisumbuliwa sana na mambo ya usalama. Nilileta askari hapa wakafanya kazi mzuri, lakini zidiwa mahali ingine hawa askari wakaenda kufanya kazi hiyo. Vile mumeuliza ya kwamba wale askari wa SOG warudi hapa washughulike na wakora na wale wezi wa ng'ombe, mimi nimekubali na nitarudisha hawa askari hapa, na wale watu wezi wa ng'ombe wajipange.
Si ndio? Niliwaambia siku ile, elezeni hawa walete kiburi tena. So waambie nimesema nitarudi hapa kushughulika na hawa, na tutatuma hawa askari wahame watafute nchi nyingine ya kwenda kuishi. Vile vile mimi nataka nimshukuru gavana wenu huyu. Tulikubaliana na yeye mambo ya matibabu na nikamwambia apange mambo ya community health promoters. I am happy that we have 950 community health promoters in Samburu County. Na serikali ya kitaifa inatoa milioni 30 kila mwaka kuwalipa, na serikali ya county inatoa milioni 30 kuwalipa. Hiyo ni mambo ya bottom up. Tunataka kila kijiji kuwe na muuguzi, kuwe na mtu ambaye anashughulika na mambo ya afya ya wananchi pale mashinani. Ile mimi nataka niwahakikishie kupitia kwa program ambayo tumetengeneza ya UHC. Hapo mbeleni ilikuwa na matatizo, matatizo yote sasa tumeanza kuyatatua. Ile shida kubwa bado tuko naye sasa ni madeni ya NHIF ambayo tunazidi na kuyalipa. Hii sasa ya Taifa Care, tukisonga mbele, mpango yetu ni kwamba iko na pesa ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi ambaye anaenda kutafuta matibabu tutahakikisha kwamba wanapata matibabu bila ya ubaguzi, na hakuna mwananchi tena tukienda mbele ambaye ataulizwa mambo ya pesa katika mahospitali yetu. Tunataka tuhakikishe ya kwamba hata yule mwananchi ambaye hana uwezo, bima ya umma iweze kumlipia na serikali ya Kenya iweze kumlipia ule mwananchi ambaye hana uwezo. Wale wako na uwezo watajilipia wenyewe, lakini wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali. And I am very happy with that program, and I want to commit to the people of Kenya that what did not happen under the Grand Coalition government or our Jubilee administration, by God's grace, we are going to make sure that it happens under this administration, so that for once we can settle and settle for good matters of health in the Republic of Kenya. I am very confident with what is going on, and UHC is going to be a reality under this administration because we have planted well. And I want to thank members of parliament for working with my administration to make sure that we have a sound legal framework with the 4 pieces of legislation that were passed ili tuhakikishe ya kwamba afya katika taifa letu la Kenya isiwe ni starehe ya watu wenye wako na uwezo. Afya iwe ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali uwezo wake wa kifedha. And that is our project and that is our program. Mwisho kabisa, mimi bado nitakuwa huku kwenu kesho. Na nimefurahi sana leo mimi nimekuja hapa. Najua mimi sijawahi kuvaa hii, mnasema inaitwa sijawahi kuvaa, lakini leo nimevaa. Na nimeona hii maneno iko mzuri sana. So mimi ni mtu ya kulala pande hii. Si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Si nilale huku? Very good. Mtanipanga? So mimi nimefurahi sana. Mimi nataka niwaeleze hivi. Si mmesikia mimi nimesema nitakuja Januari. Tuko na maneno ya shamba ambayo mmeniuliza. Viongozi wenu walikuja kunitembelea. Gavana wenu huyu na gavana wa Laikipia walinitembelea wakaniuliza mambo ya shamba ya Marmar na mambo ya shamba ya Kirimon. Na niliwaambia wanipatie nafasi kidogo nipange hiyo maneno. Na mimi nimepanga vizuri. Na nitawaletea ripoti Januari. Sawa? Nitawaletea ripoti lini? Januari. Ili tuweze kuona ile ardhi mahali itabaki ya NYS, mahali itabaki ya watu ya KWS, na mahali hata nyinyi mtapata sehemu ya kuishi, ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja.
Kwa hivyo hiyo plan inaendelea vizuri, na mimi nataka wewe gavana usinikimbize kama gari ya miraa, wacha niende polepole, si namna hiyo. So mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa. Nikirudi hiyo Januari nitakuja mambo yenu ya maji ile nimesema pale yamo, nitakuja hapa mambo hiyo ya shamba yenu pale, na nitakuja mambo yenu ya maendeleo ingine hapa Samburu. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma katika mambo ya maendeleo. Tutahakikisha ya kwamba Kenya inatembea sambamba because we are one nation, we are one people with a common destiny. And that is what we are. That is how we are going to move together. Watu wa Maa tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Na msikuwe na wasiwasi. Si ndio? Msikuwe na wasiwasi. Mambo hii tutapanga vizuri mpaka itakaa chonjo. So mimi nataka niwashukuru sana. Nimesema nimefurahi kufika hapa kwenu kwa siku ya leo. Mambo haya mengine yote nitarudi hapa tuweze kuongea. Nimesikia ndugu zetu wa Ilchamus wako area hii. Jamii ya Ilchamus ni jamii ya Maa, si namna hiyo? Na wamekuwa wakitafuta constituency yao, na bado sasa commission inatengenezwa, lakini meanwhile wakingojea mambo ya constituency, waliniuliza na wakatoa mapendekezo ya kwamba wanataka sub county yao, na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa leo ya kwamba sub county ya Ilchamus imepatikana na tutachapisha katika gazeti rasmi ya serikali Ijumaa ijayo, ndio mambo yenu iweze kusonga mbele kama hatua ya kuhamasisha na kuunganisha Wakenya wote tukitembea katika safari moja. Ndugu zangu watu wa Samburu, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni kwa urafiki wenu, asanteni kwa ushirika wenu, na wahakikishia tutatembea safari hii pamoja, bega kwa bega, tukiunda taifa moja, taifa la Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima ukubali kushuka chini ili tuweze kukamilisha na wimbo wa taifa. Niombe tafadhali Your Excellency tuweze kukamilisha na wimbo wa taifa. Asante sana Your Excellency, tuweze.